Wakongomani wenzangu ambao mpo hapa Marekani, si mnaharibu hela hivyo? Mnaharibu hela kufanya zenu masherehe, mnafanya masherehe ya magharama sana, wakati wengi wenu hamna hata nyumba bana mlizifanya kule Kongo kule. Kongo imebaki nyuma hivi. Wenzetu wanajenga bana. Ukiangalia Makenya, ma Nigeria ni nchi ambazo zimeendelea sana. Sasa sisi Wakongomani tumekuja kujisahau huku kutumia hela nyingi katika mambo ambayo hata tusingeyafanya, hayana msingi sana na yaweza kaafekti maisha yetu. Tunaona pesa zinaenda sana, watu wanatengeneza masherehe ya bei kubwa sana. Unasikia watu wanajisifu kama state gani huko Texas wanafanya gharama za maharusi ambazo zinagharimu milioni hata 100. Mtu anafanya gharama ya milioni 100 kwa kufanya harusi tu, yani sherehe ya siku moja. Badala watu wangechangia, hata mkaangalia ninyi Wakongomani mkajenga shule, inaweza kasaidia watoto ambao wanahangaika, wasiojiweza na watu ambao wanahangaika kutuzidi sisi. Sasa hayo yote masherehe na hizo zote pesa, kwa nini mnaziharibu hivyo ndugu zangu eh? Swala la kuharibu hela sio swala ambalo ni nzuri, halipendezi. Ukipata hela kama unazitumia ni kitu kizuri, lakini unapata hela alafu unazitumia katika vitu ambavyo sio vya msingi sana. Ukisema swala la sherehe, wekeni sherehe za kawaida bana eh? Unaenda kukodi magari huko ya mamilioni, milioni 2, milioni 3, masherehe yenyewe ukumbi tu ni milioni kama 4, milioni 5. Sasa hizo pesa kwa nini mnaziharibu zote za nini? Na hayo masherehe ya nini? Mbona mpunguzi sasa? Yaani mpaka hivyo mnafikia kufanya maharusi ambaye mwanamke ameshazaa, ameshakuwa na watoto, lakini analazimisha harusi iwepo tu. Mwanamke ana maex 20 analazimisha harusi. Punguzeni maharusi basi, mfanye mambo ya maana sasa. Kongo inawahitaji kule, Afrika inawahitaji mfanye vitu ambavyo vinaeleweka, mfanye maendeleo, wa kujenga wajenge, wa kufanya makampuni wafanye, ili wengine wapate nafasi bana. Mimi sitaki hizo sherehe mnazozifanya, na ndio maana nimeamka leo. Mimi kazi yangu ni kuamsha popote ninapokaa, mjue hayo masherehe yanawagharimu hela nyingi sana, ni sio lazima mfanye masherehe. Naweza mkafurahi, lakini sio kwa ukubwa huo ambao huo sasa mnaharibu hela. Sasa ukishaanza kufanya competition ya harusi yangu ionekane kuzidi ya mtu mwingine, hapo ndo unaharibu hela sasa. Na hata hizo harusi hazina maana, kwa sababu mnafanya harusi na hamjui hata sheria za harusi bana. Tujenge basi, tujenge Kongo, huo ndo uamsho wa leo. Tujenge Afrika ili watu wengine waone tunafanya yale ya maendeleo. Unaona, tumekuja huku Waafrika ni wengi, Wakongomani, Wabembe, twenzetu nyumbani bana, tukafanye maajabu huku. Ulikuwa na mimi Hussein Kubwa hapa. Usisahau kusubscribe channel hii. Tunakupa ushauri wa mambo ambayo unatakiwa uyafanye kwa maendeleo yetu na kwa maisha yetu ya baadaye na ndugu zetu ambao tumewaacha. Asante.